Nashukuru Mungu leo nimeweza kuhudhuria kwenye kliniki ya ardhi katika wilaya ya Ilemela ambayo imefanyika katika ukumbi wa Interfol hapa. Swala la msingi ambalo ninawasihi hata wale ambao wamechukua hati leo, ardhi ya Mwanza inapanda thamani kila siku, lakini Mwanza pia tayari tuna master plan yetu ambayo ipo imeshaandaliwa na ilizinduliwa kama miaka 3 iliyopita. Changamoto nayoiona ni kwamba watu wanaendeleza ardhi zao bila kufuata master plan. Wanayo fursa nzuri ya kutumia ardhi zao vizuri kwa kufuata master plan. Rai yangu kwa Watanzania, rai yangu kwa wale ambao wamepata hati leo, waangalie katika maeneo yao master plan inasema nini kwenye eneo lile. Kama hawezi kuendeleza mwenyewe, basi aone namna ya kutafuta mbia, ili mradi tu awekeze katika ardhi yake itakayompa manufaa, lakini itakayomsaidia vizuri katika maisha ya kwake yeye na familia yake. Kwa kikubwa ni kuzingatia mpango wa manispaa yetu au wa jiji la Mwanza, kwa sababu master plan imeunganisha Ilemela na Nyamagana. Kwa hiyo nawataka sana wapate ile master plan inasemaje, ili wajue Mwanza tuitakayo itakuwaje au Ilemela tuitakayo itakuwaje, ili watumie ardhi zao vizuri katika swala zima la uwekezaji. Hilo la kwanza. Lakini la pili, imekuwa na swala la kuigana. Kila anayejenga anajenga frames, kila anayejenga ni frames. Kwa hiyo utakuta mtaa mzima una frames, ni maduka, ni maduka, ni maduka, ni maduka. Lakini ukienda kwenye master plan haisemi kuwa na duka pale, labda inasema pale ni hoteli au inasema ukumbi wa mkutano au inasema ni apartment. Basi wazingatie hayo, kwa sababu ndio namna unavyoweza kukuza mji, namna unavyoweza kufanya mandhari ya mji ipendeze kwa kufata yale mazingatio ambayo yamewekezwa kwenye master plan ambayo tayari ilishaidhinishwa na Waziri wa Ardhi. Nakumbuka wakati inaidhinishwa na mimi nilikuwepo tukiwa na Waziri Lukuvi na tulizindulia katika ukumbi wa jiji kule Nyamagana. Kwa hiyo niwaombe sana hawa wanaozidi kupewa hati zao waangalie Mwanza tuitakayo katika mipango miji inasaka nini katika maeneo yao, ili mtu aweze kuwekeza kile kitu ambacho kiko kwenye master plan, asijikuta anawekeza kitu ambacho ni tofauti na kilichoko kwenye master plan, afu baadaye anaambiwa kubomoa kitu ambacho kitakuwa ni sio sawa, kwa sababu hakutaka kuzingatia, alafu ataona kama anaonewa.
Naitwa Happiness Mtutwa, kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Mwanza. Tupo hapa kata ya Nyasaka leo kwa niaba ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tunaendelea na zoezi la kliniki za ardhi. Kama mnavyofahamu, zoezi hili limeendelea kutekelezwa kwenye manispaa hii ya Ilemela kata kwa kata, na kila wiki tumezunguka kwenye kata kadhaa ambazo tayari zimeshafanyiwa kazi, na wiki hii tuko kata ya Nyasaka. Leo tumetoa hati 95 kwa wananchi wa kata hii ya Nyasaka ambao tumewapigia simu, hati zao zilikuwa tayari na wamefika kuzichukua. Niseme tu wizara yetu kwa sasa kupitia hili zoezi limekuwa na mafanikio makubwa, kwa sababu wananchi wengi wamepata majawabu ya kero zao, malalamiko na migogoro ambayo walikuwa wanasumbuka nayo kwa miaka mingi. Hili zoezi kama mnavyoona, tunawafuata kwenye kata, tunawafuata kwenye mitaa yao, na wengi wameitika, wengi wamekuja. Na niseme pia kwa mkoa wetu wa Mwanza, hii imekuwa na mafanikio makubwa pia kwa maana ya kupunguza kero, migogoro na malalamiko. Ninyi ni mashahidi, hapo zamani tulikuwa tukisema tuna kliniki za ardhi na pengine tulitarajia leo Mheshimiwa Waziri angekuwepo. Watu wanakuwa wengi sana uwanjani wenye kero, wenye malalamiko, lakini tumeshirikiana na serikali ya mkoa na wilaya zetu na hizi kliniki pia tumetatua kwa kiasi kikubwa kero nyingi na wananchi wengi wanapewa hati. Na hili zoezi ni endelevu, tutaendelea nalo kwa kata zingine kuanzia wiki ijayo. Lakini pia nichukue fursa hii kuwataarifu ndugu wananchi kwamba tutakuwa na ugeni au ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi siku ya tarehe 12 na tarehe 13. Ataongozana na viongozi mbalimbali kutoka makao makuu. Kama mnakumbuka, ipo kliniki ya ardhi ambayo ilifanyika mara ya mwisho ngazi ya wizara, ilifanyika Nyamagana, viwanja vya Nyamagana, na pamoja na mengi yaliyopatiwa majawabu, yako machache ambayo yalichukuliwa na kamati ambayo yalienda kufanyiwa kazi. Tunatarajia kamati inakuja na ufumbuzi ya masuala mbalimbali ambayo bado yanasumbua kwenye mkoa huu, ikiwa ni pamoja na fidia kwenye maeneo mbalimbali na zile changamoto kubwa ambazo zilifikishwa kwenye ngazi ya wizara.
Jina langu naitwa Hamisi Shabani Kakoi, Ni mkazi wa jiji la Mwanza na sasa hivi niko maeneo ya Mihama hapa Kitangili Mwanza. Leo asubuhi hii ninashukuru sana, nimepokea hati ya kumiliki eneo langu liliyoko hapo Kitangili katika barabara ya kwenda Mihama, na kwa kweli nimefarijika sana kupokea hati hii. Nimeihangaikia ingawaje si muda mrefu sana, lakini nimejaliwa kuipata baada ya kuhakikisha kwamba ofisi yote ya halmashauri inapokea malipo yake na wizara inapokea malipo yake. Nina mipango ya kuendeleza eneo lile kwa kuweka jengo la makazi, na bahati nzuri tayari nimeanza ujenzi na nimeanza ujenzi ule katika kibanda cha kuweza kuanzia maisha, na baadaye nitaendelea kupanua kama nitakavyojaliwa.
Kwa jina naitwa Elias Rugusha, ni mwenyekiti wa shirikisho la madereva bajaji mkoa wa Mwanza ambalo linaitwa BCRO, yani bajaji, asasi ya bajaji katika mabadiliko ya kijamii. Kusudi la hii asasi ni kusimamia madereva bajaji wanaobeba abiria peke yake. Lengo leo tumekuja hapa kwa ajili ya kupokea hati ya maeneo yetu ambayo tuliyanunua, na kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuwa ametupa ridhaa ya kuitwa maafisa usafirishaji, na sisi tukajiona kwamba tuna uwezo wa kufanya jambo kubwa, hivyo tukawa tumekwenda kwenye halmashauri tukakutana na mkurugenzi tukamuomba maeneo akatupa, sisi tukapewa yale maeneo viwanja vitatu ambavyo viko East Buswelu ambavyo tulivilipia gharama ya shilingi 12,884,000, fedha ambazo zinatoka kwenye mfuko wetu wa ndani, yani michango yetu ya sisi wenyewe madereva bajaji. Kwa baada ya kuwa tumelipia, tukafanya mchakato wa kupata hati wa hivyo viwanja vitatu na hati leo tumekabidhiwa. Malengo makubwa ya kuwa na eneo hilo ni nini? Kwanza ni kujenga ofisi, kuwa na ofisi yetu ya kudumu ya kanda ya Ziwa, lakini pia kuwa na ofisi za chama cha ushirika, kwa sababu tunakwenda kutengeneza sakosi ya bajaji ambayo itahudumia nchi nzima.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.